Kwa muhtasari, Mheshimiwa Rais amefanya mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri na pia amefanya mabadiliko kwenye nafasi za makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu. Kwanza, Mheshimiwa Rais amebadilisha muundo wa wizara tatu. Ameunganisha wizara iliyokuwa Wizara ya Uwekezaji iliyokuwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, na pia ameunganisha Wizara ya Viwanda na Biashara na kuwa na wizara moja ambayo itaitwa Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Pia kama alivyoahidi, ameunda Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, na wizara ya mwisho aliyofanyia mabadiliko ni Wizara ya Afya. Mheshimiwa Rais amefanya uteuzi wa mawaziri kama ifuatavyo. Amemteua Mheshimiwa Nape Moses Nnauye kuwa waziri wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Pia amemteua Bwana Hamad Yusuf Masauni kuwa naibu waziri, kuwa waziri Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, alikuwa naibu waziri Wizara ya Fedha. Pia amemteua Dr. Pindi Chana kuwa waziri Ofisi ya Waziri Mkuu atakayeshughulikia masuala ya sera, bunge na uratibu. Amemteua Dr. Angelina Mabula ambaye alikuwa naibu waziri Wizara ya Ardhi kuwa waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Pia amemteua Bwana Hussein Bashe ambaye alikuwa naibu waziri wa Kilimo kuwa waziri wa Kilimo. Pia Mheshimiwa Rais amewateua manaibu waziri watano. Amemteua ndugu Anthony Peter Mavunde kuwa naibu waziri wa Kilimo. Amemteua ndugu Jumanne Abdallah Sagini kuwa naibu waziri mambo ya ndani. Amemteua Dr. Lemomo Ole Kiruswa kuwa naibu waziri Wizara ya Madini, na amemteua Bwana Ridhiwani Kikwete kuwa naibu waziri Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na amemteua pia Bwana Atupele Fred Mwakibete kuwa naibu waziri Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi upande wa sekta ya uchukuzi.